Mtazamaji, karibu tuandamane hadi tamati. Naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda nite AJB.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Mtazamaji, karibu kwenye taarifa za jioni ya leo. Pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii, toa maoni yako pale, tueleze jinsi ambavyo unafuatilia taarifa hizi, na bila shaka tukipata muda tutakuwa tukipitia maoni yako. Wabunge wametofautiana kuhusu maandamano yaliyopangwa kufanyika Jumatatu ijayo,
huku wabunge wa mrengo wa Raila Odinga wakisisitiza kuwa maandamano hayo ni muhimu katika kushurutisha serikali kushughulikia suala la gharama ya maisha. Wale wa Kenya Kwanza wamemshutumu kinara wa Azimio kwa kutumia maandamano kupigania maslahi yake.
Mwanahabari wetu wa bunge Gichuki Wachira ana taarifa kamili.
Wabunge wa mrengo wa Azimio wameeleza utayari wao kushawishi wafuasi wao kuandamana jijini Nairobi kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha pamoja na kusitisha uteuzi wa makamishna wa tume ya IEBC.
Everything that can go wrong is going wrong. Our Kenya shilling has collapsed. The dollar has simply disappeared. Cost of unga, electricity and fuel is still going up. And Kenya Kwanza has no explanation and does not know what to do.
Tunawasikia wakisema kwamba siku hizi kama wewe ni kijana unatafuta kazi, itakufaidi zaidi ama utakupa nafasi bora zaidi kupata hiyo kazi iwapo utakuwa na kadi ya wanachama ya chama cha UDA. Na hilo ni jambo ambalo tungependa Wakenya waje hapa wote, haijalishi ni wa mirengo ipi, kuwakumbusha kwamba nchi hii ni yetu wote na sio kampuni, na kama ni kampuni, sisi sote tunazo hisa ndani ya kampuni hiyo.
Aidha, upinzani unashutumu serikali ya Kenya Kwanza kwa ubaguzi katika uteuzi kwenye nyadhifa serikalini, kuzuia ukaguzi wa seva za IEBC na kuteua makamishna wapya wa IEBC bila kuhusisha wadau wote.
Maandamano ambayo yako tarehe 20 yatakuwa maandamano ya amani, maandamano ya kutoa ujumbe, maandamano ya kupeleka vilio vyetu, maandamano ya mlalahoi na maskini kupeleka kilio chake na kilio chake kisikike.
Hata hivyo, wakijibu haraka, wabunge wa Kenya Kwanza walipuuzilia mbali vitisho vya maandamano hayo, wakisema serikali iko thabiti na tayari kulinda mali na biashara za wakazi wa jiji.
We've been told that this is a rehearsal for Monday. That Monday, Nairobi will be ungovernable. We have a government in place.
We will not be cowed. Civil servants will come to work as usual. Everything will go on as usual. Na hatuuziwi uoga. Na hatununui uoga.
Watu wengi wale wanakujanga hapa kufanya maandamano, wengi wana take that advantage, wanakuja kupora mali ya watu na kufanya maovu. Kwa hivyo tunaambia Raila Amolo Odinga, hiyo maandamano wanapanga, ajue mzuri wa Kenya wao wala idlers wale mikora wanataka afanye maandamano.
What he's claiming is not genuine. We believe that he's been used by the masterminds and the architects of this problem, which is the previous leadership, which he was part of it, to try to divert attention from them being pursued for the wrongs they have committed and the ills they have committed against the country.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah alisema licha ya kuwa katiba inaruhusu maandamano ya amani, hakuna aliye na haki ya kuhujumu uhuru wa mwingine.
We want to support His Excellency the President in what he said yesterday, that this is a nation that will be governed by the rule of law, not the rule of men.
Gichuki Wachira, Darubini.